Wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga amezungumza kwa mara ya kwanza tangu taarifa za kutekwa nyara kwake zifichuke. Njenga alikamatwa mnamo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi huu wa Septemba na watu wasiojulikana. Alitekwa nyara akiwa pamoja na msaidizi wake Felix Lakishe. Mwanasiasa huyo hata hivyo alipatikana Jumatatu tarehe 18 katika hali isiyoeleweka ambapo aliwasilishwa katika mahakama ya Makadara, Nairobi.
This Ondieki Ndegwa Mburu Muthoni.
Baada ya kusemekana kuwa amepotea na asijulikani aliko, yadaiwa Maina aliachiliwa na watu wasiojulikana eneo la Limuru, ile akifikishwa katika mahakama hii ya Makadara kujibu mashtaka ya kupatikana na silaha kinyume cha sheria.
Saturday evening at around 10 a.m. the same thing happened. The first accused and the third accused were again abducted by the police officers.
Akizungumza nje ya mahakama ya Makadara, Njenga aliwalaumu polisi kwa kuhusika katika kutekwa nyara kwake, huku akishutumu serikali kwa kutowajibikia usalama wa raia.
Na nataka ijulikane ulimwengu kote kwa sababu kwamba wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi, tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale yale ya kesi tu. Tungetaka kuambia Wakenya kama kesi imepelekwa kotini, ni wajibu wa jaji mwenyewe adili na kesi, si kesi inaenda kuprosecutiwa kwa manyumba za watu, kwa sababu tuliposhikwa hatukupelekwa police station. Ningetaka kuambia Wakenya, sisi tulichagua serikali hii yetu ya Kenya tukufu, na tumeshakuwa na serikali. Ningeuliza viongozi wote, hata rais mwenyewe aangalie hii mambo inaendelea katika Kenya, kwa sababu haya mambo si mambo mazuri. Tunataka haki na haki itendeke kwa watu wote.
Wakili wake Njiru Ndegwa amekashifu tukio hilo huku akiomba mahakama kumpa Njenga ulinzi kufuatia utekanyaji nyara wa Jumamosi wa Maina, huku Njiru akidai kwamba utekanyaji nyara huo huenda ukaingilia na kuathiri matokeo ya kesi iwapo Njenga hangeachiliwa.
And so, after that press conference that he was released by the persons who had abducted him. So briefly today we were in court and we have raised that issue, and the court has indicated that it will form substantively it will inform its judgment when evidence is taken.
Kevin Nyapara, Look Up TV.